Serikali imesema itaendelea kuwajengea uwezo vijana na wanawake katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi na kuongeza jitihada za upatikanaji wa malighafi za viwanda katika kuongeza thamani ya bidhaa za wakulima, wafugaji na wavuvi pamoja na upatikanaji wa masoko ya bidhaa zitokanazo na shughuli hizo ndani na nje ya nchi, lengo kuu ikiwa kuwainua wananchi kiuchumi na kujikwamua kimaisha, lakini kuchochea kasi ya maendeleo. Hayo yamesemwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, wakati akifungua maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi kanda ya kaskazini yaliyofanyika Agosti 3 katika viwanja vya NaneNane Njiro jijini Arusha, ikiwa imejumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro.
Vijana na wanawake ni kundi kubwa la watu wenye ushiriki na mchango mkubwa kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Aidha, kundi hili pia lina mchango mkubwa katika kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwanda vyetu, katika kuongeza thamani ya mazao na upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi yenye maslahi kwa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Jambo kuu la pili ni kuendelea kuwajengea uwezo wanawake na vijana waweze kujitambua na kuzalisha mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa tija na kibiashara kwa kulenga mahitaji ya soko, hasa katika kufanya utafiti wa masoko wenyewe ili kufikia ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2020-2030.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Vianney Mongella amesema kitendo cha Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonesho ya 88 kanda ya kaskazini hapa nchini mwaka huu ni alama ya ushirikiano na matunda ya muungano, huku akisema hatua hiyo itachochea maendeleo ya sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Kuimarisha muungano wetu, lakini kutuimarisha sisi kama jamii moja. Muungano yetu haya ya pande mbili za muungano yatapelekea kuchachusha zaidi sekta hizi ili ziweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, mwananchi, lakini vile vile jamii zetu na Jamhuri ya Muungano yote.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesema ili kuendelea kuchochea kasi ya maendeleo ya maonesho hayo ya 88 yenye tija kubwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi nchini na wananchi kwa ujumla, wanawashindanisha washiriki ili kuthamini kazi zao na kuwapa hamasa ya kuendelea kuzalisha bidhaa bora yenye ushindani katika masoko na kujiinua kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maonyesho haya, lakini katika maonyesho haya pia tumeweka kipengele cha kuwashindanisha wanaokuja kufanya maonyesho. Lengo la kuwashindanisha kwanza ni kuthamini kazi zao ambazo wanazifanya, lakini cha pili ni kuwaongezea motisha, na cha tatu ni kuongeza ufahamu kwa washiriki wengine waweze kujua wenzao wanafanya nini. Washindani ambao watashindana ambao wapo katika categories 15 wanatoka katika mikoa hii mitatu. Majaji watatu wenye uweledi mkubwa kwelikweli katika sekta hii ya kilimo, mifugo, uvuvi wako makini kuhakikisha kwamba tunapata washindi ambao watapatikana kulingana na vigezo ambavyo tumejiwekea. Washindi hao watapata zawadi ili ziweze kwenda kuwa motisha kwao, lakini na kwa wengine pia waweze kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi katika kipindi kinachokuja.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Mheshimiwa Joseph Gulo Mando amesema kama viongozi wataendelea kuhamasisha wananchi kuendelea kushiriki katika maonesho ya 88 kwa wingi ili walime na kufuga kwa tija na kujiongezea kipato na serikali ijipatie kipato pia.
Mgeni rasmi leo alipata nafasi ya kutembelea banda la maonyesho ya halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu. Sio tu kwamba amependelea kuiona, ni kati ya halmashauri zinazofanya vizuri kwa upande wa kilimo. Kwenye halmashauri zetu za kanda ya kaskazini zenye mikoa mitatu, ndio halmashauri pekee iliyopata nafasi ya kutembelewa kuonyesha bidhaa za kilimo na bidhaa ambazo zimezalishwa na kilimo kwa maana ya kilimo biashara. Nishukuru kwa kweli maonyesho yamefana sana. Dhamira ya serikali kuonyesha maonyesho ya 88 ya kilimo na mifugo ni kwenda kuboresha kilimo biashara na mifugo. Sisi kama viongozi tutaleta wakulima na wafugaji kwenye maonyesho ya Ya kilimo na ufugaji hapa Arusha kwa mstari wa mbele kuhamasisha wakulima kulima kwa tija, kufuga kwa tija ili kuongeza kipato cha mkulima moja moja, na sisi serikali kuendelea kupata mapato kutokana na kilimo biashara.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu mkoani Arusha, Mheshimiwa Dr. John Luciani Mahu amesema ni kupitia maonesho ya 88 wananchi wanapata elimu ya kilimo cha kisasa na chenye tija, na kwamba ni muhimu wananchi sasa kubadili mwelekeo na kuachana na mfumo wa kilimo na ufugaji wa zamani ambao hauna tija kabisa.
Nane Nane ya mwaka huu ni tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Mwaka huu maandalizi ni makubwa mazuri na watu wamekuja kwa wakati, na vile vile mafunzo mbalimbali. Kila banda unalotembelea utaona ni mafunzo na maelekezo na ningeshauri sasa wakulima waje na wafugaji waje waone, watembelee, wajifunze kitu hapa, kwa sababu kuna zana za kisasa, kuna kila aina ya kitu. Lakini wale wanaopenda wanyama pori pia kuna simba naye ambaye yuko live, kuna fisi, kuna wanyama wengine. Kwa hiyo ni fursa ya pekee sana. Usije kwa ajili ya saa moja, uje kwa masaa kama manne matano ya kutosha kutembelea. Sisi tunalima au tunafuga ule ufugaji wetu wa zamani, lakini tunataka tubadilike na wakati. Unafuga wachache lakini unapata mapato mengi zaidi. Unalima eneo kidogo unapata mapato zaidi. Kwa hiyo njoni mjifunze, tija ni kubwa na elimu ni kubwa inayotolewa hapa. Hata kama huna fedha njoo.
Awali akitoa taarifa ya maonesho hayo ya 88 mwaka huu kanda ya kaskazini, katibu utawala wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mesaile Albano Musa amesema kila halmashauri katika kanda hiyo imejiandaa vema kushiriki na kuonesha bidhaa mbalimbali za wafugaji na wakulima ili kuleta tija na mapinduzi makubwa katika sekta hiyo.
Tuna halmashauri 21 na kila halmashauri ina kipando chake, lakini kila halmashauri na vibanda kule vya kwa ajili ya mifugo. Kwa siku mbili za kwanza, tarehe 1 na tarehe 2, zaidi ya watazamaji 8,000 wameingia katika viwanja hivi kuona maonyesho yetu na kupata taarifa mbalimbali kwa ajili ya kuyafanyia kazi katika shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea.